Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo vimeenda viral sana kwa sasa hivi ni pamoja na ndugu yetu ambaye alikuwa Konde Gang akiwa kama videographer Jabulant.
Basi nikajua nataka kuniambia wimbo wa Zabron Singers.
Au tutafika huko, tutafika.
Uko single? Hapana. Nishampata wangu.
Bwana, wakati Jabulant ameondoka pale ilionekana kama wameondoka kwa vita.
Yeah.
Lakini yeye kupitia peji zake akawa na comment.
Lakini hakuonyesha kama aliondoka kwa vita. Hapana.
Na yeye akawa anakataa.
Yes.
Akawa anasema familia, amani bro, shukrani sana. Tuko tayari tutafanyaga kazi. Bwana leo sijui kaamka akachafukwa na nini. Wakati wanamuuliza watu maswali, bwana akaanza kunyosha bwana.
Ameandika.
Miongoni mwa vitu ambavyo amevijibia ni pamoja na gari ambayo aliwahi kupewa na Harmonize kama zawadi, ile Vitz yake ile. By the way, alivyopewa tu siku ile alitua nayo mpaka hapa mjengoni, akaja kukutana na Schneider Info akafanya interview pale bwana, akampamba Konde nini bwana, huyu ndo CEO wa ukweli, chuma hii hapa yangu nimepewa bure.
Ndio.
Bwana, kumbe wakati anaondoka Konde Gang pale ilibidi arudishe gari kama utaratibu unavyojielezaga.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi arudishe gari. Sasa yeye kwa upande wake anasema kwamba ambacho hajafurahishwa nacho ni namna ambayo Konde Gang waliitumia kwa ajili ya kuirejesha ile gari yao.
Yeah.
Yaani kwamba hawakuja direct bwana turudishie gari yetu. Yeye anakwambiaje? Kwenye gari hiyo aina ya Vitz walionipa kama zawadi, na mimi gari hiyo nilichukulia kama tuzo ya kazi yangu. Lakini sio uongo, ni kweli gari ilichukuliwa tena. Kinachoniumiza zaidi sio kuchukua gari, ila namna walivyotumia njia ndefu kuichukua gari hiyo, na plan lazima niongee cause walinikabidhi na wakapost.
Yeah.
Wamechukuaje?
Anaendelea anasemaje? So hata ili walivyochukua gari yao ilibidi wapost ili nisiwe naulizwa maswali kuhusu hiyo gari, na lazima niongee cause sio kitu, sio kiu au kitu cha kuficha, na sio kama inaniuma, hapana, cause nilishanunua gari yangu kitambo tu kabla ya hapo, sija left kwenye group. So swali la gari nitajibu kama ilivyo, sijaficha kuwa hawajachukua, ila inaniumiza mimi kuficha kitu ambacho kipo wazi. Kwa nafikiri bado anaficha ficha, yaani bado anapiga piga chenga.
Bado hajatujibu ulilouliza eh?
Nadhani tu anatakiwa kutoa wajibu kwa sababu kama hapa amelalamika kwamba namna sio issue kuchukua gari, namna ambavyo gari imechukuliwa. Kwa hiyo kunawezekana kuna njia fulani ya kumpendeza na hajaisema.
Anasema njia ndefu imetumika.
Yeah.
Lakini katika picha ya jumla huyo mwanetu unajua Jabulanti, eh?
Familia.
Si ndio hivyo eh?
Sure.
Anaitwa Jabulanti.
Jablant
Jabulant.
Huyo ni mwanetu ambaye ameshapiga picha nyingi sana za Konde, amesha shoot videos nyingi tu kwenye
Sana.
Amesafiri naye sana.
shows, ameshasafiri. Kwa ni mwanetu sana ambaye kuna wakati pia anajua hadi siri ambazo zinaendelea katika maeneo mbalimbali.
Yes.
Huyu tumempa nini mwanetu?
Vitz.
Kachukua Vitz.
Kachukua Vitz, afu anavyoondoka imechukuliwa.
Ni Vitz. Vitz. Vitz.
Unajua
Lakini kule kuna range imeachwa.
Wewe ngoja. Vitz. Ah, nilikuwa sijaelewa.
alikuwa Vitz.
Vitz.
Na kuna range kadhaa Kajala 1 and 2 zile.
Ngoja. Vitz. Vitz. Vitz ni kadogo hivi.
Ndio hiyo dada, iko hivi fupi kama IST ambayo low budget.
Ndio hiyo hiyo.
Mama. Kumbe pia sio IST.
Vitz.
Vitz.
Mbona unashangaa hivyo?
Ah, yani alipotaja nilijua kuna gari fulani nilikuwa naliwaza kichwani, kumbe silo.
Gari fulani hivi ndogo tu kwa mizunguko ya mjini hapa, fresh kinyamwezi.
Ndo kapewa hiyo mwanetu. Jabulant kashafanya, unajua kashashoot hadi official video za Harmonize.
Okay.
Unajua ile mwaka huu ni wangu. Ile ni official video ambayo Jabulant pia kaishoot.
Jabulant.
Kwa hiyo unaweza kuona mwana ni Konde Gang, sio kwamba alienda pale kwa ajili ya kupiga tu picha. Alikuwa anafanya vitu mbalimbali.
Alikuwa ni mwamba fulani potential sana.
Sijui unanielewa sasa.
Okay, okay.
Lakini Konde hajajali hilo.
Katoa vitu.
Mimi nasubiri kwanza, sitomaliza, nimeweka koma, nasubiri nisikie imechukuliwa vipi hiyo gari.
Hiyo. Kwa nini iwe njia ndefu? Njia ndefu imepita pita vipi?
Jamani, Vodacom wako.